Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa klabu bingwa Tanzania Bara Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umekanusha taarifa za kuondoka kwa kocha Patrick Aussems bila ya ruhusa maalum. Gazeti moja la michezo la kila siku liliripoti kuwa kocha huyo kutoka nchini Ubelgiji jana Jumatatu alionekana uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam akiondoka nchini bila taarifa maalum kutoka kwa uongozi wa Simba Sports Club. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa amesema ana taarifa za kuondoka kwa kocha Aussems japo hakumweleza ni wapi alipoelekea kwa ajili ya kutatua dharura inayomkabili. Hata hivyo, amesema kocha Aussems atakaporejea ataviarifu vyombo vya habari kuhusu kurejea kwake ili kuondoa mkanganyiko uliojitokeza na kuwachanganya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Kocha Aussems bado ni mwajiriwa wa klabu ya Simba. Alinitumia barua pepe jana Jumatatu akiniarifu kuhusu dharura iliyompata. Hivyo amesafiri japo hakusema ni wapi alipoelekea. Atakaporejea nitatoa taarifa, alisema Senzo Mazingisa. Kocha Patrick Aussems ameondoka huku kikosi chake kikikabiliwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa leo usiku kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya maafande wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania. Kwa mantiki hiyo, kocha msaidizi Dennis Kitambi anatarajiwa kukiongoza kikosi cha Simba Sports Club kama mkuu wa benchi la ufundi katika mchezo huo wa kirafiki. Mwishoni mwa juma lililopita kikosi cha Simba Sports Club kilifungwa na KMC FC magoli 2-1 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex huko Chamazi. Simba Sports Club inaendelea kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tarehe 24. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.